Na mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo yule ambaye ni kiongozi, yule ambaye ni Sabina Chege ameweza kupata pigo kubwa baada ya kuweza kuondolewa kama naibu kiranja wa wachache kwenye bunge la kitaifa. Kulingana na taarifa ambayo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula hii leo ameweza kusoma rasmi suala zima kuhusiana na kumbandua yule ambaye ni Sabina Chege kama kiongozi ama naibu kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Sabina Chege ameweza kuondolewa kama naibu kiranja wa wachache kwenye bunge la kitaifa, na ni swala ambalo wengi wa Wakenya wameweza kulizungumzia, ambapo Sabina Chege ameweza kutajwa kuwa baadhi ya viongozi ambao walikuwa wasaliti na ambao waliweza kumsaliti yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya kutangaza kwamba watafanya kazi na Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo wabunge wengi wa muungano wa Azimio la Umoja walikuwa wanashinikiza Sabina Chege aweze kuondolewa kama naibu kiranja wa wachache kwenye bunge la kitaifa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi huu ambao umeweza kufanyika siku ya leo.